Si fire. Jambo la pili, mnajua hii soko yetu ya Gakoromone, mnajua ndio soko kubwa katika eneo hili. Si watu ya Meru County wanakuja hapa? Si watu ya Tharaka Nithi wanakuja hapa? Si watu wanatoka Nyeri wanakuja hapa? Si hii ni market kubwa sana? Basi hii market tunataka tuijenge upya, tunataka tuiweke katika ngazi ya kimataifa. Soko ya Gakoromone, serikali imetoa shilingi bilioni 1 ya kujenga hii soko. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Tumekubaliana na Gavana Mutuma na serikali ya kaunti pamoja na viongozi wa hapa mjini akiwemo MCA wetu Mheshimiwa Murega, wasikizane na hawa wananchi wale ambao wanauza hapa Gakoromone, ndio wahakikishe ya kwamba wamepata mahali pa kuuzia. Tunataka kuanza ujenzi wa soko ya Gakoromone in the next 4 weeks. Mimi mwenyewe nitaleta contractor hapa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? In the next 3 weeks to 4 weeks, mimi mwenyewe naleta contractor wa soko ya Gakoromone, bilioni 1 pesa ya Kenya. Ni fire si fire? Fire si fire? Isitoshe, jambo ya tatu, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Jambo la tatu, mnajua ya kwamba hii tauni yetu barabara za ndani ndani bado ni mbovu. Ni kweli si kweli? Barabara za kaunti za hapa town ya Meru ni mbaya. Serikali imetoa shilingi bilioni 3.7 kutengeneza barabara za town, ndio tuunganishe Eastern Bypass na Western Bypass, tuunganishe na barabara za kuingia town mjini, 3.7 billion shillings. Nikimalizana na Gakoromone Market, mimi narudi na makontrakta wa mabarabara wa Meru Town. Mimi mwenyewe fireman ndio nitaleta makontrakta wa barabara. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Si mimi ndio nimeleta kontrakta wa hospitali? Si mimi ndio nitaleta kontrakta wa soko ya Gakoromoni? Hata barabara hii yetu ya Meru Town, once we finish the process in another few weeks, nikimalizana na Gakoromoni, I will come back with road contractors wa kutengeneza barabara za Meru Town. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? We will build a total of 17 kilometers town roads within Meru at a cost of 3.7 billion shillings. Ni fire si fire? Ukiongeza hiyo 3.7 billion na ile pesa tumeweka hapa county ya Meru ya barabara, constituencies zetu 9, tumeweka pesa 39 billion ya kujenga barabara Igembe North, Igembe Central, Igembe South, Tigania West, Tigania East, Imenti South, Imenti Central, Imenti North na Buuri. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nimesema hivi, wachana na 3.7 billion ya barabara za town ya Meru. Kuna zaidi ya pesa ingine 39 billion ya kuunda barabara Igembe North, Igembe Central, Igembe South, Tigania West, Tigania East, Imenti South, Imenti Central, Imenti North mpaka Buuri. Niseme nisiseme? Ukiongeza 3.7 billion with 39.5 billion, you can see the amount of resources that the government of Kenya is putting in Meru County. A total of 43 billion shillings barabara peke yake. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hii soko ya Gakoromone sio soko peke yake, iko masoko mengine 17 hapa Meru County. Mimi nitarudi mwisho wa wiki hii kuangalia soko pale Kianjai ambayo inajengwa Iko 80% complete na imegharimu serikali shilingi milioni 2, milioni 270. So we are building markets. Tuko na ingine Mikinduri ya 320 million. Tuko na ingine tumejenga hapa Mwishone. Tuko na ingine tumejenga hapa Kamachege. Tuko na masoko kwa jumla 17. Ukitoa Gakoromone, we have another 17 market in Meru County. Tubadilishe mambo ya kufanya biashara, akina mama mboga, wachuuzi, watu wa chini wafanye biashara, mazingira safi, mazingira ya kisasa, sio kuuzia bidhaa zao wakinyeshewa na mvua, wakipigwa na vumbi na hata kuteswa na mambo ya jua. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Mnataka tujenge masoko, tujenge barabara za town na barabara za mashinani hapa Meru? Tujenge tusijenge? Tujenge tusijenge? Tujenge Gakoromone, tujenge Meru Level 5 Hospital, tujenge tusijenge? Vile vile mnajua iko deni pia tuko nayo na watu ya Meru na watu ya Tharaka Nithi ya kujenga upya daraja ya Nithi Bridge. Mimi nataka nitangaze, nipatieni wiki kidogo. Tumepeana kandarasi, public participation inaendelea. In another few weeks, mimi fireman mwenyewe ndio naleta contractor wa ujenzi wa Nithi Bridge. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Give me one month, mimi nitakuwa pale Nithi Bridge, na sio kadaraja hivyo hivyo, kwa sababu watu wengi wa Meru County, watu wengi wa Tharaka Nithi wamekufa pale na Wakenya wengine kwa sababu daraja iko kwa mteremko. Daraja mpya ambayo tunajenga ni daraja ya kilomita 1, itatoka Marima iende juu mpaka Mitheru. Niseme nisiseme? 880 meters of bridge from Marima to Mitheru, almost 1 kilometer of bridge. Na hakuna mtu sasa atapata ajali pale, kwa sababu itakuwa daraja ya kupitia juu kwa juu. Na hiyo daraja imegharimu serikali ya Kenya shilingi bilioni 7. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Meru hoi! Meru hoi! Meru hoi! Meru hoi! Meru hoi! Mambo ya stima tumetoa 2.3 billion ya stima hapa Meru to connect an extra 26,000 households hapa Meru mahali stima haijafika. Tunajua kuna shida ya umeme katika sehemu nyingi. 2.3 billion shillings to connect an additional 26,000 households within Meru County. Juzi tumekuwa hapa tukipea vijana pesa ya biashara ya Nyota. Tutarudi tena tuongeze vijana zaidi wale ambao watafaidika na pesa ya biashara. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Na pia tunaenda kutafutia akina mama pesa ya biashara. Vijana, akina mama na wazee wapate pesa ya biashara. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Meru hoi! Meru hoi! Kirauni kiria wakiriko? Kirauni kiria wakiriko? Ikiagwa nthi, ikiagwa nthi, ikiagwa nthi, ikiagwa nthi, ikiagwa nthi, ikiagwa nthi, ikiagwa nthi. Nyinyi nataka tusikizane vizuri. Mnajua kuna watu wanapigana na sisi kisiasa, na hawa watu sio ati ni wageni. Hawa watu sio malaika, sio ati wametoka mbinguni. Ni watu tunajua, na wamekuwa na viti kubwa kubwa katika serikali, lakini siku ile walikuwa na kirauni, hatukuwaona Gakoromone, hatukuwaona hospitali ya Meru, hawakushughulikia Nithi Bridge, hawakuleta barabara, hawakuleta stima. Saa ile wamefukuzwa kwa kiti kwa sababu ya shida zao na kutojua kumanage kazi yao. Saa hii wanaleta kisirani hapa, ati wanatuambia tutoke kwa serikali, ati wanakuja hapa na mambo ya one term.
Na siku ile walikuwa kwa crown hawakutusaidia. Saa hii wakati tumefika kwa serikali, ate wametuambia tutoke. Mtakubali? Bogetegeria, bogetegeria, bogetegeria. Mimi nataka tuseme hivi, kuna tofauti ya viongozi wa kuongea na viongozi wa kufanya kazi. There is a difference between leaders who are talkers and leaders who are doers. Iko tofauti kubwa sana. Kuna viongozi hawana matunda, hajaleta barabara, haja bridge, hajaweka stima, hajaleta soko, hajajenga hata classroom ya shule, lakini anataka tumpigie saluti akituambia ni kiongozi. Waende wasiende? Waende wasiende? Waende wasiende? Hatuwezi kudharau serikali ambayo inatujengea hospitali, ambayo inatujengea soko ya Gakoromone, ambayo inatujengea soko Kianjai, soko Maua, soko Mikinduri, soko ya Nkubu. Hatuwezi kutoka kwa hiyo serikali, tutakaa gangari. Na sisi tuko na Rais Ruto. Next year tunapigia yeye kura. Next year tunapigia Rais Ruto kura. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Wacha nione Wameru wale wanasema tunapigia. Alafu baadaye niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Situpangane na rais for two term, alafu amalize, amalize, aende retire, alafu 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 wacha nione wale anasema tuendelee namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Hey, hey. So mimi nauliza wale wanakuja kuombaomba kura huku wakuja na, lakini wakikuja na matusi huku, we will deal with them, tutawashughulikia. Na sisi tunajua kushughulikia watu ambao wamepoteza network. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wale watu hawana sera, hawana mpango, hawana maono, wakikuja hapa waulize, siku ile mlikuwa wadosi serikalini, hamukujenga soko, hamukujenga barabara, hamukujenga hospitali, mbona saa hii mnajifanya nyinyi ni marafiki ya Wameru? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo, na nataka niwaulize munipatie muda mimi niende nilete contractor wa Gakoromone. Nikimalizana na Gakoromone nitafute contractor wa Nithi Bridge. Nikimalizana Nithi Bridge nitafute contractor wa Meru Town Roads. Niendelee na hiyo kazi, niendelee na hiyo kazi. Alafu wale ambao wako na matusi hapa nyumbani, mimi nataka niseme hivi. Mimi nimeona ndugu zangu wengine ambao wanatusi viongozi wale wengine hapa nyumbani. Sisi desturi yetu kama watu wa Meru na Mount Kenya, desturi yetu sisi hatufanyangi siasa ya vita na matusi. Kila kiongozi ajitetee na mambo ambayo alifanya na mambo ambayo atafanya. Kweli si kweli? Na kwa hivyo wale wanatukana viongozi hapa watulize boli. Hiyo sio tabia yetu. Na mimi nataka nitangaze nikiwa Meru Town, hata wale ndugu zetu ambao wanatoka hapa Meru wanaongea matusi, wameongea mambo ya vita, mimi kama kiongozi na kiongozi ambaye anatoka hapa, mimi nimewasamehe na mimi sina shida na hao. Mimi nimewasamehe. I have forgiven them. As a leader from this area who is serving in a national position, I want to forgive the characters who are going around the villages here insulting other leaders. Wale wanatusi wale wengine, mimi nimewasamea. Tuwasamee, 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 tutawasamee, lakini kura hatutawapatia.
Tutawasamea kwa matusi, lakini hakuna. Tutawasamea kwa matusi, lakini hakuna. Wangapi anasema tuwasamee, lakini hakuna kura? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Meru hoi! Meru hoi! Meru hoi! Mimi nasikia kuna watu wana safari hapa, sijui siku gani. Nyinyi nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Ukifika hapa kuja na heshima bwana. Wewe kuja na heshima. Usikuja na madharau. Usikuja na kiherehere. Usikuja na kimbelembele. Sisi hapa hatupendi madharau. Na sisi hatuna shida na mtu yeyote. Bora ukuja na heshima. Useme mambo yako, alafu ukwende. Kwa sababu sisi sio watu ya fujo. Lakini hiyo madharau ukiendelea nayo, ukikataa kuachana na hiyo tabia ya matusi, wewe tutakuaibisha bwana. Wewe nani wewe? Wewe nani? Wewe nani? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Juzi wewe umeenda pale na kimbelembele na madharau pale Mbeere North, ukaanza kuingia hapo mahali ambao hujakanyanga siku ile ulikuwa naibu wa rais. Saa hiyo unajifanya marafiki na watu ya mbele, ukazunguka pale, ukajipiga kifua, ukasema wewe ni maarifu. Sisi tukakuja pale tukakwambia tutakuangusha. Tulimwangusha, hatukumwangusha? Tulimnyoa, hatukumnyoa? Tulimnyoa, hatukumnyoa? Tukafika pale tukasema Wamuthende, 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 Wamuthende. Wamuthende ni fire, si fire? Wamuthende ni fire, si fire? Hiyo ilikuwa November. Last week uchaguzi ingine ikaitwa hapo, ward ya Evurore pale Mbeere North, ward ya Muminji pale Mbeere North, Isiolo North, Isiolo South, kiti ya MP katangazwa. Ukajipiga kifua, ukasema we ni maarufu. Tukakwambia wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Walienda hawakuenda? Tumewanyorosha, tumewanyorosha. Na bado, na bado you have not seen anything. Hii Meru, this is a UDA zone. Hii Meru hii tutanyorosha kwa sababu UDA ndiye chama yetu, ndiye chama ya rais, ndiye chama ya deputy president. Tunajipanga hapo tusaidie Rais Ruto next year aende retire na sisi tufanye ile kitu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wacha nione salamu ya Wameru, salamu ya Wameru. Wacha sasa tusikie salamu ya governor wa Meru County, Mheshimiwa Mutuma M'Ethingia. Ni fire si fire? Mheshimiwa Mutuma M'Ethingia, ni fire si fire? Sema kitu, governor.
Asante. One, two, one, two, mic testing, mic testing, one, two. Gakoromone oye! Wameru oye! Tumefurahia kutembelewa na Deputy President wetu. Harambee, two term! Harambee, two term! President William Ruto, two term! Professor Kithure Kindiki, two term! Your Excellency, karibu sana Meru. Tunasema karibu Meru. Wameru wako kwa serikali ya William Samoei Ruto. Kwa sababu gani, Your Excellency? Ni kwa sababu serikali yetu imeangalia mambo ya afya, afya ya Wameru. Leo hii tumetoka pale Meru Teaching and Referral Hospital kuangalia ama kuinspect mradi ambao unajengwa na Ministry of Defense kupandisha hospitali yetu kuwa level 6. Hiyo ni fire si fire? Ni noma si noma? Ni noma si noma? Antu ba Gakoromone turiuga atiri, turiuga atiri, Mumiru augire, kanyiri kainagua nuu? Kanyiri kainagua nuu? Ukankuinie, ukankuinie Kindiki, ukankuinie utikauge utirai nagua kanyiri. Ni mwene kanyiri. Sure, ukankuinie. Ukankuinie na Ruto, ukankuinie utikauge utirai nagua kanyiri.
Ati Kanyiri. Vijana oye! Vijana oye! Angalieni pale nyuma, angalia nyuma, angalia hapa. Hii ni evidence. Evidence ya Professor Kithure Kindiki. Evidence. Gari ya vijana, gari ya Alsizia, timu yetu ya nguvu. Ukethira teka Ngai atutharimite na deputy president yo Kenya. Itutwira na ma deputy president bakuma nthi ringi. Turethira twina mbasi teye. Turethira twina mbasi teye. Turethira twina maendeleo yera twinayo narua. Butera ibu itwitete waka barabara ya Nithi Bridge. Butera ibu itwitete witithia Meru ya City. Butera ibu itwitete waka Gakoromone market yethira ye the best in East and Central Africa. Na 1 billion. Turiwa thirikari ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni moto si moto. Tunapigia presidenti wetu makofi ya kilo 1, 2, 3, twende. Yua, yua, yua. Asante. Yua, yua, yua. Rais Ruto, yua, yua, yua. Tunakupenda. Ya, ya, ya. Hapa Meru. Ya, ya, ya. Na akana getu. Akana ketu gawitwa Professor Kithure Kindiki. Thikere ya Meru. Ndenda oburia atiri. Ndenda oburia atiri. Bukenda Meru twithira twina rais wa mbere ndene ya Kenya. Ibana bakiwa woni na nkoro ekwa na mwiri yakwa na metho yakwa nderiwa mwaka wa 2032 twithire twina president ndene ya Kenya. Ni wangapi wanasema? Ni wangapi wanasema? Kindiki ni kiana gia Simba, oh Kindiki. Oh Kindiki ni kiana gia Simba. Kindiki ni kiana kia Simba, oh Kindiki ni kiana kia Simba. Ndirenda ũbũria atĩrĩ, abara bena rũritho, kwĩna akũrũ bena rũritho, Meru ĩyĩ yaka kwĩna akũrũ bena rũritho, na akũrũ batibatire kwithira bena rũritho. Katubatire kũthũrana? Ukethira kwi muntu ukuthura Kindiki atibatire kwithira aumite Meru. Ni magana ni urongo. Teka bara bangi bakarwo nwe batu twi mwenda, twi musapoti, tugiukira cia kana getu. Turiuga Kindiki ni fire si fire. Kindiki ni noma si noma. Kindiki ni moto si moto. Kindiki ni kijana wetu. Tunakusherekea leo Your Excellency. Asante kwa miradi mingi ambayo umeleta Meru. Nakushukuru Your Excellency. Niko na deputy wangu hapa, mrembo wa kutoka hii Meru.
Sema kitu. Linda Kiome ni fire si fire.
Fire!
Linda Kiome ni fire si fire.
Fire!
Ndaika imauga kauntu.
Ibwega sana, Your Excellency, the Deputy President.
Hii ni mbogi ya Linda hii. Hii ni mbogi.
Vijana ya His Excellency, the Governor of Meru County. Na Your Excellency, hawa vijana wanafanya kazi katika zile developments ambazo gavana wetu mkishirikiana na yeye na national government wameweza kufanya. Na sisi tunaomba Your Excellency utuhakikishie wakati ambao hii soko itakuwa inajengwa, vijana wetu wapewe kazi.
Hey. Hiyo ndio. Very good.
Ya pili na ya mwisho, Your Excellency, hii miavuli unaona hapa kwa soko ni sababu ya mvua na jua.
Yes. Ehe. Hey.
Umeona watu wengi wamevaa kofia hapa, sio kupenda kwao, lakini Your Excellency, sababu mkishirikiana na governor na MPs wetu mnakuja kutujengea soko.
Hey, hey. Hey.
Wakati mwingine ikijaa na ukikuja hautapata kofia watu wamebeba hapa, sababu watu wetu watakuwa na mahali pazuri kwa kuuzia vyombo zao.
Yes. Very good. Very good. Very good. Yeah.
Na tunajua Your Excellency, hata wale wamama ambao wako na watoto wadogo watapata mahali pazuri pa kuweka watoto wao. Kwa hivyo tunashukuru Antobeto, Your Excellency, sir, fire si fire.
Kithure Kindiki ni noma si noma?
Noma.
Gavana Mutuma ni fire si fire?
Fire.
Mheshimiwa Rahim ni noma si noma? Waheshimiwa wote ambao wako hapa, noma si noma?
Noma.
Na MCAs wetu ambao wako hapa, noma si noma?
Noma. Haya.
Asante sana.
Patia sasa, wacha tusikie Rahim. Rahim mbunge wetu wa Imenti North ni fire si fire? Rahim ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Rahim, salamu ya Rahim, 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 Rahim.
Asanti, asanti Mheshimiwa Naibu wa Rais, gavana wetu na waheshimiwa wenzangu na MCAs. Nashukuru Naibu wa Rais umekuja hapa leo, tunakushukuru. Umesema ujenzi ya Gakoromone Market itaanza kwa mwezi moja. Ningekuomba na naomba gavana, hii choo tungeweza kuondolewa hii sewage. Hii sewage ikiondolewa, unajua tuko na sewage nyuma yangu. Tunaomba hiyo sewage iondolewe. Mheshimiwa Profesa, ningeomba hii sewage, tumeongea na waziri wako Muga, amesema ameshikika mahali ingine anakuja, lakini ako na pesa. Tungeomba afanye haraka hii sewage iondoke, na ujenzi ikianza ya hii soko, hao watu wangu wote watafutiwe mahali mzuri ya kuenda, wasifurushwe hivyo hivyo.
Pate kazi.
Ya pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kuna barabara ya Giaki kwenda Charia, ningeomba tafadhali unitafutie pesa tumalize hiyo.
Bas. Bas.
Ya mwisho ningesema Mheshimiwa Rais, Naibu wa Rais, tunakuunga kabisa, na ule yoyote anasema ati Mtharaka sio Mmeru, ajue anashindwa na sheitani.
Asante.
Nataka kuachia hapo,
Wapi makofi ya Rahim, makofi ya Rahim.
wacha nimwalike.
Wacha nione salamu ya Rahim. Rahim amesema soko ikijengwa, wale wanafanya biashara hapa wasikizane na county government, watafutiwe mahali pa kufanyia biashara pazuri, wakingojea soko ijae warudi. Ni kweli? Hiyo ni moja. Ya pili, Rahim na Deputy Governor wamesema kazi ya kujenga hii soko ipewe vijana wa hapa Mutindwa Meru Town. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rahim amesema serikali itoe sewage, itoke hapa tupeleke mahali ingine. Ni kweli? Wangapi wanakubaliana na Mheshimiwa Rahim? Na ya mwisho ameniweka deni, na nilijua nitatoka hapa na madeni mingi, which is okay. Nontu kirau ni kirejawa kiriko. Ameniambia nikatafute pesa tuweke lami kutoka Giaki mpaka Charia. Nifanye hivyo? Nifanye hivyo? Wangapi wananituma nikatafute pesa ya kuweka lami ya Giaki mpaka Charia as?
Sasa hakuna pesa hata utahitaji.
Yeah.
Hapa kunaitwa shauri yako.
Yes.
Hawana title wakati mjini na majengo ilipata 2017.
Yeah. Yes.
Hawa hawakupata title shauri yako.
Hapa shauri yako hii.
Ningeomba ututafutie title ya shauri yako.
Yes. Ya shauri yako sawa. Shauri yako ni kwenda kwa mosque huko. Kwenda juu. Sawa. Bas, wacha sasa tumsikize Mama Elizabeth Kailemia. Mama Elizabeth Kailemia.
Asanti, asanti, asanti sana naibu wa rais, asanti sana. Mi ni kukukaribisha hapa kwetu na nimefurahi ile maneno mnafanya ya hospitali, ya soko, lakini yote imenishika sana. Naibu wa rais, kuna kitu nataka kukuuliza. Asante mugeni anto beto mugeni kaire bathirie kwaria ioni wenu Karambu Kailemia, naibu wa rais. Naibu wa rais, I want to address you. Hawa Vijana ndio watoto wangu. Najua umefanya Nyota program, lakini tafadhali hao vijana kuna their leaders washikane, washikane ili waletee empowerment.
Sawa, sawa.
Nataka sana wapate pesa hata kama ni kidogo. Saa ile soko imekuwa, hata wao huwa na place ya kufanya hivyo.
Wafanye biashara. Very good.
Asante sana na karibu tena, nimesema tu asanti.
Thank you very much.
Lakini
Wapi salamu ya Mama Kailemia? Wacha sasa tusikize Mheshimiwa Dorothy Muthoni. Ni fire si fire.
Harambee! Harambee!
Two term.
Asanteni sana, asante sana, asante sana Your Excellency.
Tuharakishe, tuharakishe. Vijana hoi. Wacha tusikize Mheshimiwa Muthoni.
Asante sana Your Excellency. Mimi nataka kukushukuru sana Your Excellency kwa sababu umekuja nyumbani na kikapu ikiwa imejaa. Fire si fire.
Fire.
Fire si fire.
Fire.
Tunakushukuru sana na tunasema enda uambie His Excellency ile maneno yote ametuahidi, tunamshukuru. Na sisi hapa Meru tunasema ni tu, tunasema ni tu.
Two term.
Asanteni sana.
Thank you very much. Mheshimiwa Dan Kili, mbunge wa Igembe Central, sema jambo.
Asante, asante sana, asante sana Your Excellency. Kwanza nakushukuru kwa kazi nzuri ambayo umetuletea Meru, na kushukuru hata kwa msaada wako wa barabara zile umetuletea. Hata nimesikia hata mimi barabara yangu ya Koro imepata lami, na nashukuru sana Your Excellency.
Iko na lami. Yeah.
Your Excellency, ile kitu naomba tu ni moja. Wakati tunajenga hii soko ya Koromone, tujengewe section yetu ya watu wa miraa.
Yeah. Hey.
Watu wa miraa wajengewe section yao, waweze kufanya biashara yao bila kunyeshewa na bila kubabaishwa.
Sawa. Haya. Thank you.
Ao, harambee, tutam.
Two term. MCA Dan. MCA Dan ni fire si fire.
Fire
Unajua wewe ni jirani ya Caleb. Na wewe ndiye Ntima West.
kabisa. Ntima East.
Ntima East. Ah, wewe jirani yangu.
Hapa tuko.
Asante, sema kitu.
Asante sana naibu wa rais. Majina ni Dan, MC wa Ntima East. Kwangu ni kutoka hapa stage, kuteremka hivi, hapo ndio Ntima East inaanzia, na niko na furaha sana kuwa hapa.
Yeah.
Nina hakika ya kwamba hiyo yote umetuambia, sisi tumefurahia Ntima East na soko itakuwa mzuri, na vijana wameniambia nikwambia ni asante.
Thank you. Thank you. Yes.
Kwa hivyo umewaahidi ya kwamba watawapea kazi.
Thank you. Thank you.
Nina hakika wamefurahia na wataendelea mzuri.
Thank you very much.
Thank you.
Mheshimiwa Caleb, mbunge wa MCA wa municipality, ni fire si fire.
Haya, haya, haya.
Wacha nione salamu ya Caleb, salamu ya Caleb, salamu ya Caleb.
Asante, asante. Mheshimiwa Naibu Rais, tumeshukuru sana vile umefika. Na Mheshimiwa Naibu Rais, kuna ombi nimeombwa na vijana wa hapa. Mheshimiwa Naibu Rais, tumeombwa Mheshimiwa Naibu Rais utupatie nafasi. Chairman wa vijana wa hapa, Mheshimiwa Naibu Rais alikuwa anaomba kukusalimia. Mngetaka awasalimie? Kimbiso anaomba awasalimie, ndiye chairman wa vijana wa hapa Meru Town.
Vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Wamama oye! Haya, asante sana naibu wa rais. Salamu kwako, salamu kwa naibu wa rais. Haya, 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 haya. Naomba
Sema kitu haraka haraka kijana.
hapa tuko na maneno mbili yenye inatusumbua naibu wa rais.
Ya kwanza.
Ya kwanza, hapo unaona wamama wote wako na mwavuli ya naibu wa rais.
Yeah.
Walikuwa wanaomba sana hii maneno imetendeka leo, ye ikuwe sababu walete contractor awajengee soko waingie ndani. Juu hapa tena hizi maneno zote, hii gari unaona zimepakiwa hapo hazinaga parking. Hawa mama wakiingia kwa soko ndani tutabaki na parking. Ya mwisho naibu wa rais, hii siwezi iko hapa naibu wa rais.
Sawa, haya. Yeah. Yeah. Tumeongea mambo ya sewage tutatoa.
Haya, ya mwisho kuna milioni yote, kuna milioni tuliahidiwa na pale tukiwa pale Mwendantu, naibu wako wewe naibu pale ya Kaosh,
Yeah. Na nani? Na nani? Eh? Pana, pana.
ukipeana basi ile ya anasinzia na ukipeana ile ingine na
Nilileta hiyo zamani. Nilileta ya car wash.
Ilikuwa ya car wash, ilikuwa ya nini?
Milioni Sawa.
Asante.
Wewe Caleb, kuna pesa hatujaleta?
Asante. Tulileta ya bus na ya boda boda, Mheshimiwa Naibu Rais.
Kulikuwa na ingine?
Walikuwa wamepromisiwa na ya car wash.
Na nani?
Si wewe ulikuwa umepromise, lakini walikuwa wameambiwa maneno huko.
Na nani?
Tunataka
Sawa, unione nitakwambia vile tutafanya.
sisi vile
Wacha sasa tusikie Mheshimiwa Mpuru Mtoabori afunge mkutano.
Abore.
Haya, haya, sema ndio baba. Hebu pigeni baba makofi. Ndirenda kuwa antu betu tuwatanireni, twendane, twetwe ntoke. Ndenda nataka kusema ya kwamba hakuna tofauti ya Meru. Meru ni moya kutoka Dhosi mpaka Ntonyere ne maloi. Na tuenda kwa batwe ngai na tutetherie kene kiro ngai onyambene na okere mara na namirre Meru. Erware turi awa nkwenda bwira William Ruto running mate owe Kithure Kindiki mwaka 2027. William Ruto running mate wake Kithure Kindiki 2027. Tunajua eti ya kwamba 2032 rais wa kwanza Meru ni Profesa Kithure, na hakuna shortcut, na hatupembelezani sisi wa Meru. Sisi wa Meru tumeungana, tuko kitu kimoja. Wale wanasema kwamba nge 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 ngo ngo ngo, tunaambia nga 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 nga. Nema katema, nema katema, nema katema, kaba muntu le kaba muntu. Manono eto ne maloi. Ibana bani manya Kithure Kindiki, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono. Ankwenda bwera ntubeto. Batwe sisi wanachama ya Nopeu tuliungana pamoja tukasema kwamba rais wa nchi yetu ya Kenya William Samoei Ruto wakiwa na Profesa Kithure Kindiki ambaye ni mtoto wetu, mtu akimgusa nikiwa mporo mtu abori nitatoka bathroom bila nguo, bathroom nikiwa na sabuni, nasema kwamba lazima tukae na yeye. Ibo kwenda bou, ibo kwenda bou, tukabira mwana wetu tumukabe kwa inya. Sisi tutazunga Kithure Kindiki kwa vyovyote vile, na wale wanakuya Meru, tunajua mnakuya Meru, mkia Meru mjue ya kwamba Meru iko na mwenyewe, na mwenye Meru ni Profesa Kithure. Na hotel shortcut. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hata ukienda safari, nenda safari, ujue kwamba mboma yako haiguswi na mtu. Ni maloi na wacheza Kithure Kindiki kinyaka thungu thambi no mbio ndendo bora ntubeto ndena imani erware turi au muthikire. Leo hii Kithure Kindiki amekuja na market ya 1 billion. Leo hii Kithure Kindiki amekuja na hospitali ya 1 billion. Leo hii Kithure Kindiki amekuja na 3 billion za barabara. Leo hii Kithure Kindiki amekuja na barabara za kwetu Tigania East. Leo hii Kithure Kindiki amekuja na market ya Mikinduri. Leo hii Kithure Kindiki amekuja na market ya huko Bori. Leo hii Kithure Kindiki amekuja na market za huko South Imenti. Eruare tore ao beto barange beyete bakane rumi. Nebo tukora tuwatanireni twanane maloya tubato na kokwe na mwathani abutharime. Kithure heshima, Kithure heshima, Kithure heshima, Kithure heshima. Ibana bakwa Kithure heshima, weka mkono, weka mkono. Ndenda kuwa ndawala mbebo kwa two term.
Bas.
Ndawa two term kwa Kithure Kindiki four term. Harambee two term. Harambee two term. Harambee two term. Kithure Kindiki four term. Kithure Kindiki four term. William Ruto two term. William Ruto two term. Raimu two term. Raimu two term. Na kokwe mwathani batharime. Bas tosha hiyo.
Bas, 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 bas.
Mwathani nabutharime, nabukarie, nabumurike.
Thank you very much. Bas.
Amen.
Asante sana. Toina Asante.
Weka mkono. Linda, sawa sawa. Ndenda kuwa twike mwe na turenda kuwa wochetha Kithure Kindiki kinyaka wa mbu kinyaka wa koi no peo no peo kinyaka wa koi no peo kinyaka wa kara no peo kinyaka toi matone no peo kinyaka wa ui no peo wochetha Ruto no peo wochetha Kithure Kindiki no peo kinyaka mathananto no peo kinyaka tonya siwe njine no peo weka mkono peo no peo no peo no peo.
Asante. Asante. No peo. Peo. Peo.
Asanteni sana. Moto wa Kithure moto umewa, moto wa Ruto moto umewa, moto wa Kenya moto umewaka. Gachagua anainama, anainuka, akaangalia, akaona Kithure, akatoroka huyo.
Thank you very much. MCAs wetu wainue mkono. Bariko MCA wetu. Tuko na ma MCAs wetu hapa wakiongozwa na Majority Leader Mheshimiwa Mutuma. Tuachie hapo. Meru hoi. Meru hoi. Noma. Wacha nione salamu ya kwaheri, salamu ya kwaheri, salamu ya.